Wana mashepu mengi, alafu ni wazuri, alafu wanapendwa sana yani.
Yeah. Wanapendwa sana.
Ndio.
Okay. Na ni kwa nini wanapendwa sana kama jinsi ulivyokuja kuangalia?
Sababu ni wazuri na wana shepu.
Yeah. Yeah. Hello guys, mambo vipi ndugu wadau wa Mamba TV? Bwana uko nami mkala kwa Msati Mjida. Baadhi yangu napenda kuniita Vasco Timeda kama jina la utani, kwa ukiniita hivyo utakuwa au hujakosea. Leo kwenye best interview nimekusogezea bonge la update kama hili unavyoshuhudia ndugu mtazamaji, lakini pia nitakukumbusha kama ni mara yako ya kwanza kufuatilia update zetu, usisahau kucomment, share na kusubscribe ili kupata update zetu kila kunapokucha. Bwana, mojawapo update ambayo nimekusogezea kwa siku ya leo ni kuhusiana na dada yangu hapa, kama jinsi unavyomuona yupo beautiful sana kabisa, afu nikimwangalia yupo sambamba. Lakini pia tunarudia kwenye mada ya mwaka 2023 mpaka leo mwaka 2025 bado ipo trending sana tu, ni kuhusiana na watoto wa 2000. Bwana, tupo nao hapa. Inakuaje sister?
Poa.
Mambo anasemaje?
Yako poa.
Au sio?
Yes.
Nakuona unatabasamu tabasamu, nini tatizo?
Na furaha tu.
Na nini?
Na interview.
Au sio?
Yes.
Okay, labda baadhi ya watu wanaweza kutamani kulitambua jina lako, sijui unaitwa nani?
Naitwa Alisa.
Unaitwa Alisa. Ndio jina la baba na mama ama na wewe ulijitungia kama unavyotungia watu wengine?
Ndio jina la baba na mama.
Au sio? Au kupenda kuita jina lingine tofauti?
Ndio.
Kwa nini?
Ndio hivyo tu.
Au sio?
Sipendagi kujiumbaumba.
Unapenda kujiumba. Kwanza unaweza kutuambia nini wale ambao wanajiumbaumba?
Waache tu.
Waache. Okay. Labda tuzungumzie kuhusiana na vitu vyetu ambavyo vipo trending sasa hivi, ni kuhusiana na kauli ambayo baadhi ya wengi wanasema kwamba watoto 2000, watoto 2000 ni kauli ambayo nafikiri hata kwenye nyimbo imeimbiwa sana. Tumekuja kwako. Vipi, unaweza kutuambia nini faida tatu za watoto 2000?
Wana mashepu mengi, alafu ni wazuri, alafu wanapendwa sana yani.
Yeah. Wanapendwa sana.
Ndio.
Okay. Na ni kwa nini wanapendwa sana kama jinsi ulivyokuja kuangalia?
Sababu ni wazuri na wana shepu.
Yeah. Yeah.
Ndio hivyo.
Ndio hivyo. Na kitu gani ambacho kiliwafanya mpaka waje wapewe shepo mwaka 2000 na waitwe watoto 2000?
Sijui, lakini naona wengi tu wapo, yani tupo wengi wenye mashepu yani.
Okay. Mpo wengi.
Ndio.
Kwa unataka kutuambia mwaka 1000 mpaka kufika kabla tujafika mwaka 2029 kulikuwa watu ambao wana mashepo?
Walikuwepo lakini sio wengi kama sasa hivi.
Sio wengi kama sasa hivi.
Ndio.
Wewe tukuweke kwenye pande gani?
Mimi kote kote niweke tu.
Watoto 2000 hapa 1000.
Wa 2000.
2000.
Ndio.
Kwa nini unapenda uwekwe kwenye watoto 2000?
Ndio. Mimi ni mtoto 2000.
Au sio?
Ndio.
Lakini pia kuna baadhi ya vitu ambavyo wanasemaga kwamba watoto wa 2000 ni watu pekee ambao wana trendi sana kunyang'anya waume wa watu. Je, na ushawahi kufikia kutokea hiyo tukio?
Mimi sijawahi lakini nasikiaga.
Unasikia?
Ndio.
Na kwa nini wanafanyaga hivyo? Au kwa nini mnafanyaga hivyo?
Mimi sijawahi kufanya. Usema kwa nini wanafanyaga hivyo? Ni kutokana tu na mwanaume akishavutiwa na mtoto 2000 basi yeye mwenyewe anajipeleka. Kwa hiyo hawaletwagi, wanajileta.
Wanajileta. Na unaona katika vile vitu vitatu ambavyo waga naviona, ni kitu gani cha kwanza ambacho waga kinawavutia sana wanaume hususan wanapoona watoto 2000?
Wanavutiwa na shepu na uzuri.
Yeah.
Ndio hivyo.
Vutiwa?
Shepu na uzuri.
Shepu na uzuri.
Ndio.
Kama jinsi ulivyo mzuri na wewe hujawahi kuvutia mwanaume wa mtu?
Mimi sijui kama ni mzuri lakini sijui kama nishawahi kuvutia mwanaume wa mtu.
Yeah.
Na sipendagi kuvutia wanaume za watu.
Oh. Upendagi uvutie.
Ndio.
Utajuaje kama upendagi kuvutia wakati wewe mwenyewe unajiona kwamba unavutia kwa watu?
Mimi nitajuaje? Kwa hiyo mtu akinivutia, akinipenda huko mimi nitajua kama amenipenda au hata nifuate.
No, sio. Unafuatilia sana za hapa kwetu camp?
Mara moja moja sio sana.
Kwa nini?
Ndio hivyo tu, sipendagi.
Msanii gani wa kike wa 2000 ambao waga unapendelea sana kusikia ngoma zake?
Uba.
Uba.
Ndio.
Kwa nini unapenda kufuatilia ngoma zake?
Nampenda tu ndio maana nafuatiliaga sana.
Ama ni kwa sababu ni mtoto 2000 kama wewe?
Ni mtoto 2000 kama mimi ndio maana nampenda.
Alafu tukimweka Zuchu.
Zuchu naye nampenda pia.
Kitu gani kinakuvutia kutoka kwa Zuchu?
Anavyocheza, anavyoimba.
Zu naye?
Zu pia nampenda yani, na yeye ni mzuri, anajua kuimba. Wote nawapenda lakini ndio hivyo yani.
Na mbona wanaongeaga sana baadhi ya watu wengi kauli kama Giswaga wanazungumza kwamba nyinyi watoto 2000 mna kauli moja ambao mnaongeaga kwamba akijilengesha ama akijifanya fanya vingine we muache tu anamegewa.
Ni kweli wanasemaga hivyo, akijilengesha analiwa. Lakini mimi sijawahi, mimi sisemagi hivyo, wanasemaga ni wengine, lakini nasikiaga tu.
Okay.
Ndio hivyo.
Na unavyosikiaga hiyo kauli wewe unauaga unaweza ukaongea nini ama unaweza kumshauri nini mtoto wa 2000 mwenzio anaongea kauli hiyo?
Mimi siwezi kumshauri chochote, mimi napitaga nasikia basi.
Unapita unasikia una basi. Na ukipita hivyo.
Nasikia tu akijilengesha analiwa.
Na ushawahi kufanya huu wanaozungumzaga ukipanda kwenye bodaboda? Maana hiyo ni kitu ambacho kipo trending sasa hivi. Ukipanda kwenye bodaboda unaachia kiuno kwa juu. Ushawahi kufanya nawe hivyo?
Nafanyaga lakini sio sana, mara moja tu, mara moja moja yani.
Mara moja moja. Kama kuna sherehe.
Kama kuna sherehe tunaenda kumtoa mzazi, tunatembea na mami, mai kando mai hivyo yani.
Ushawahi kuenda nawe kwenye mchiriko?
Naendaga.
Na unafanyaga vile vitu singeli nini?
Naangaliaga.
Naangaliaga tu. Hujawahi kuingia hata kwenye gimba siku moja?
Sijuagi kucheza. Nitaingia kufanya nini?
Hujawahi kucheza? Eh?
Sijuagi kucheza, nitaingia kufanya nini?
Sio. Neno moja kuhusiana na watoto wa 2000.
Watoto 2000 neno moja nawaambia nawapenda sana kwa sababu na mimi ni mtoto 2000. Kwa ndo hivyo nawapenda sana yani.